Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imesema jumla ya ajali 13 zimeripotiwa kwa mwezi wa Machi 2023 ambazo zinasababishwa na kuendesha gari kwa mwendo mkali na kufanyika kwa uzembe wa baadhi ya madereva. Akiwasilisha takwimu ya ajali na makosa ya barabarani kuwa divisheni wa takwimu za jinsia na ajira kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, Sabina Rafael Daima amesema mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani zinazotokea kwa mwezi wa Machi 2023 haukuwa na tofauti na mwezi wa Februari 2023 ambapo jumla ya ajali zilizoripotiwa kwa mwezi huo ni ajali 13.
Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwaka Machi 2022 na Machi 2023. Mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka uliopita imepungua kwa asilimia 38.1 kutoka ajali 21 kwa mwezi wa Machi 2022 hadi ajali 13 kwa mwezi wa Machi 2023. Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Machi 2023. Jumla ya waathirika 16 wameripotiwa mwezi wa Machi 2023 ambapo waathirika 14 walikuwa wanaume na waathirika wawili wanawake. Wilaya Magharibi A na Chake Chake zimeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni wanne kwa asilimia 25 kwa kila wilaya ikilinganishwa na wilaya nyingine.
Kwa upande wake, Sergeant Ali Abdallah Juma kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar amesema pamoja na juhudi zinazochukuliwa na jeshi la polisi katika kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinafuatwa, lakini bado wapo baadhi ya madereva kusababisha ajali kutokana na mwendo kasi pasi na kufuata sheria za usalama barabarani.
Tulitegemea mjini kuwe kuna ajali nyingi zaidi, maanake vyombo vimeshonana, lakini kutokana na hali yenyewe, nature yenyewe ilivyo, maanake vyombo vikishonana sana, maanake hapo hakuna ajali. Maeneo ya kule barabara nyingi, alafu kunakuwa kuko wazi. Kwa hiyo kama ambavyo chanzo cha ajali kinavyoonyesha kuwa mwendo kasi ndo sababu kubwa ya madereva, yani ya ajali za barabarani. Kwa hiyo kule mwendo kasi unaweza kupatikana, kuna nafasi ya dereva kwenda kukataa kuacha kutekeleza matakwa ya kisheria akaenda mwendo mkubwa zaidi. Nini kinafanyika? Kinachofanyika, tunafanya vitu viwili kwa pamoja kama polisi, lakini vile vile tunavyo vitu tunavyofanya pamoja na mamlaka, kwa sababu sote ni taasisi ambazo lengo letu kuwepo ni kuhakikisha barabara zetu ziko salama. Kwanza, kuongeza kasi ya ukamataji madereva ambao watahusika kufanya makosa, si ya mwendo kasi tu, hata makosa mengine mengine. Lakini kwa mwendo kasi, manake kuna nguvu maalumu ambayo ipo Kaskazini Unguja ambayo lengo lake ni kudili na mwendo kasi, na kila siku, mfano hata kama siku ya leo tunayozungumza, kumekamatwa madereva 9 ambao wamekwenda mwendo zaidi uliowekwa. Sema hawa ni wale ambao ule muda ambao wanaendesha magari yao, basi na kile kikosi kazi kipo pale, manake utaratibu wa kukamatwa unaendelea na ni kosa ambalo linatakiwa upelekwe mahakamani.
Naye afisa leseni kutoka Mamlaka ya Usafiri Usalama Barabarani, Nasoro Mwinyi Mzale, amesema ipo haja ya wananchi kufahamu kanuni na sheria za barabarani ili kuepusha majanga ambayo yanaweza kuepukika.
Sasa hivi kwenye utaratibu wa kuweka zile alama, kwa sababu barabara ina mambo mengi sana na barabara inashughulikiwa na taasisi tofauti, au yale mambo yetu inafanywa na taasisi tofauti. Pengine kama sisi ni Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani, tunashughulika na mambo ya utoaji leseni, kupasisha magari, lakini ile barabara yenyewe inahusika na watu wengine ambao ni watengenezaji, pengine na furniture zake mle ndani. Furniture maana yake tunazungumzia kuweka zile alama. Sisi na kwa sana kwenye ushauri tunaomba sehemu fulani kuwekwe alama kwa sababu kuna matukio haya au kuna kitu fulani. Kwa hivyo au halmashauri zile sote tunajaribu kuwa nao kwa ajili ya kushauri. Nafikiri alama zilizozungumziwa katika sehemu nyingi tayari baadhi ya sehemu zimewekwa, na nafikiri kwenye baadhi ya sehemu kama alivyosema muulizaji kweli bado hazijafanyiwa kazi. Nafikiri wako katika utaratibu wa kumalizia kufanyia hiyo kazi, na walikuwa wanakimbilia zaidi kwa sababu hili lengo kubwa sana, kwa sababu hata ikifika sikukuu at least zile alama nyingine ziwe zimekamilika.
Nikiripoti kutoka ofisi ya mtakwimu Mazizini Zanzibar, mimi ni Nasir Hassan, Zan Culture Online TV.